On Trending iko on kupitia SamMisago TV. Asante sana kwa Mkogoti behind the camera, lakini big shout out pia za nguvu ziende Mbet ambao sasa hivi wao ni nyumba ya mabingwa kwa ukubwa sana na ndio ambao wanawezesha On Trending iweze kukufikia wewe popote pale ulipo. Karibu kuzienjoy stories za mastaa ambao unawapenda na kuwafuatilia. Mimi naitwa Philbert. Sasa hivi kinacho trend ni hii collaboration ya Diamond na Tanasha. Hawa ni wazazi wapenzi na wanafanya pia biashara ya muziki, naweza kusema hivyo. Pia wana wimbo wao mpya ambao unafahamika kama Gere, na hii Gere bana ni kwa wale wote ambao wamekuwa wakiyaonea mahusiano ya watu wengine gere. Kama ambavyo unafahamu, tuko kwenye msimu pia bado wa makopa kopa, msimu wa malove, mapenzi mengi sana, kwani tumetoka tu juzi kuiona au kuishuhudia pia siku ya wapendanao maarufu kama Valentine, na tulishuhudia pia vitu vingi sana kutokea kwa mastaa tofauti tofauti, na tulikusanua pia hapa hapa kupitia Daily Dose ya SamMisago TV. Sasa hivi bana, Tanasha anaongelewa sana huko mtaani, anaongelewa sana pia huko mtandaoni, na katika kupita zangu pia mbili tatu huko kwenye mitandao ya kijamii kumekuwa kuna story nyingi sana ambazo zinaendelea kumhusu Tanasha Donna. Nataka kufahamu au unafikiri unajua ni kwa nini watu wanamuongelea sana Tanasha sasa hivi? Wanamuongelea sana Tanasha baada ya video yake, video wimbo wake wa Gere kufikisha views milioni 1 ndani ya masaa 14. Ilikuwa ni rekodi ambayo ameiweka Tanasha kwenye muziki wake. Naweza kusema tangu ameanza kufanya muziki ndio kitu ambacho amekipitia. Yani ndio rekodi ambayo ameiweka kwenye muziki ambao anaufanya Tanasha. So kufikisha views milioni 1 ndani ya masaa 14 imekuwa ni rekodi mpya na imeleta pia story nyingi kwenye mitandao. Wengi wanasema kwamba nguvu ya Diamond Platnumz ndio ambayo imesababisha ukubwa huu wa Gere kufika duniani kwa urahisi sana. Bila ya kuwepo Diamond Platnumz, basi Tanasha asingeweza kuzifikisha zile views milioni 1 ndani ya masaa 14. Stories zimekuwa ni nyingi sana. Sasa nikasema sio vibaya pia nikapita kwa Tanasha kuweza kuangalia progress pia tangu ambapo ameanza officially kufanya muziki ambao anaufanya sasa hivi. So ukipita kwenye YouTube channel ya Tanasha Donna ambayo ina subscribers zaidi ya 105,000, kuna wimbo ambao ulitoka wa kwanza wa Tanasha unafahamika kama Radio, ambao alimshirikisha pia mtangazaji mwenzake kutokea NRG Radio, na wimbo huu wa Radio umeuploadiwa miezi 9 iliyopita kwenye official YouTube channel ya Tanasha Donna, na mpaka sasa hivi una views zaidi ya milioni 1,300,000. Unaweza kuona. So ni wimbo ambao ndani ya miezi 9 una views milioni 1,300,000. Ukikompea na Gere ambayo ameitoa na Diamond Platnumz, ndani ya masaa 14 tu iliweza kupata views zaidi ya milioni 1. So unaweza kuona ndio maana kumezuka pia mijadala mingi sana huko kwenye mitandao ya kijamii, watu wakisema kwamba hakuna Tanasha bila Diamond Platnumz. Lakini pia tukienda mbele zaidi, Tanasha alienda kutoa wimbo wake mwingine ambao unafahamika kama Na Easy, ambao huu wimbo una miezi 7 huko mjini YouTube na una views zaidi ya 818,000. Unaweza kuona pia haukuweza kufanya vizuri kwenye upande wa views. Sasa akaja na Lavi ambayo ni moja kati ya nyimbo ambazo zinapatikana kwenye EP yake ya Donatella EP, ambayo aliifanyia uzinduzi siku ya February 15 pande za Naivasha, February 15 pande za Nairobi pale, na wimbo huu na Mbosso una views zaidi ya milioni 2,600,000 kwenye mtandao wa Tanasha Donna wa YouTube, kwenye YouTube channel ya Tanasha Donna. Huu wimbo una views zaidi ya milioni 2,600,000 ukiwa na mwezi mmoja tangu umetoka. Na huu ulikuwa ni wimbo wa kwanza kutoka, na baadaye Tanasha alituambia kwamba wimbo huu hapa pia uko kwenye EP yake ambayo ameiachia inafahamika kama Donatella. Wimbo huu hapa amemshirikisha Mbosso. So kwa mwezi mmoja wimbo huu una views milioni 2. Unaweza kuja kuona pia kile ambacho wanakizungumza baadhi ya mashabiki huko kwenye mitandao ya kijamii kwamba hakuna Tanasha bila Diamond Platnumz. Unaweza pia kukiona kwa hiki kidogo ambacho nimekusogezea hapa. Tanasha anachukua muda mrefu sana kuweza kupata views wengi kama hawa hapa ambao anawapata, lakini pia Tanasha amechukua muda mfupi sana kupata views wengi kwenye nyimbo ambayo ameifanya na Diamond Platnumz, ndio ambayo inatamba sasa hivi inafahamika kama Gere. So kile ambacho wanakiongea watu huko kwenye mitandao ya kijamii nimeamua kukusogezea hapa na wewe uweze kuangalia na kupima pia kwa hiki ambacho nimekisema hapa, kwa hiki ambacho nimekusogezea hapa. Hawa views YouTube channel ya Tanasha Donna pia Una comment gani ya kuweka kuhusiana na hayo ambayo yamekuwa yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii? Kauli ikiwa ni hakuna Tanasha bila Diamond Platnumz. So unaweza kuona pia wimbo wa Gere umeuploadiwa kwenye YouTube channel ya Diamond Platnumz. Kibiashara zaidi, YouTube channel ya Diamond Platnumz ni moja kati ya YouTube kubwa sana kibongobongo, kwani ni YouTube ya msanii ambayo ina subscribers zaidi ya milioni 3. Unaweza kuona ni YouTube kubwa sana. So kwa upande wa kupata views kiharaka zaidi, YouTube channel ya Diamond Platnumz imetumika pia katika kuupload wimbo wa Gere ambao ukiwa ni wa Tanasha na Diamond Platnumz. So nguvu ya YouTube ya Diamond Platnumz pia wale subscribers wamesababisha pia kuifanya Gere kuwa kubwa na kuwa juu kwa mara ya kwanza kutokea kwa Tanasha Donna. So hiki ni kidogo ambacho nimekuletea kupitia On Trending ya SamMisago TV, na wewe niambie lolote kwenye uwanja wa comment hapo chini kwamba una comment gani juu ya hiki ambacho nimekudondoshea hapa. YouTube channel zimekuwa zikitumika pia kama moja kati ya platform za wasanii wetu pia kuweza kujipatia vipato tofauti tofauti, kwani wale views pia ni moja kati ya pesa ambazo wasanii wamekuwa wanaingiza. So kama msanii pia usiweze kuchukulia poa YouTube channel yoyote ile, iwe ya zamani, iwe uitumii na iwe pia unaitumia. Tanasha ameonekana pia ameweka nguvu kubwa sana kwenye huu wimbo wa Gere, kwani ameonekana haachi chochote ambacho kimekuwa kinahusu au kinaihusu pia Gere. Amekuwa ni mtu wa kurepost sana, lakini hakuwa nyuma pia kushukuru kwa wale wote ambao waliweza kufanikisha yeye kufikisha hao views milioni 1 ndani ya masaa 14. So unaweza ukaona ukubwa wa Diamond Platnumz umechangia kwa kiasi gani Tanasha Donna kuweza kupata views wengi ndani ya muda mchache. So kama shabiki pia una lolote la kuongezea hapo chini, niachie kwenye comment, lakini pia kulingana na hiki ambacho kinaendelea, una nini cha kumwambia Tanasha kwenye muziki wake? Watu wameisifia sana hii kapo, moja kati ya kapo ambazo sasa hivi zinatajwa kufanya vizuri sana kwenye muziki, wakiwa na ngoma yao ya kwanza inafahamika kama Gere. Baada tu ya nyimbo hii kutoka, pia nikufahamishe huko kwenye mitandao ya kijamii kulikuwa kuna stories nyingi sana wakimfananisha Diamond Platnumz na Tanasha kama Aika na Nahreel. Unafahamu kwamba moja kati ya couples ambazo ziko muda mrefu kwenye mahusiano na zinafanya pia kazi ya sanaa pamoja ni Aika na Nahreel. So mashabiki tofauti tofauti wameifananisha couple ya Diamond Platnumz na Aika na Nahreel kwa hivi sasa, kwani wamekuwa wanaendelea kulea watoto wao Gold na Jamaica, lakini pia wanaendelea kufanya kazi ya muziki, tour zao tofauti tofauti na vitu vingine kibao. Tunamwona pia Tanasha anafanya hivyo hivyo, anafanya muziki, anaendelea kumlea Naseeb Junior. Lakini kingine kikubwa ni kwamba Ijumaa ya kesho atakuwa pia na shows. Unaweza kuona kwamba muziki ameufanya kitu serious sana, atakuwa na show, lakini hii ni kama special performance kutoka kwake Tanasha Donna na itafanyika Kenya na ametusanua pia kupitia ukurasa wake wa Instagram. So unaweza kuona impact ya muziki wa Tanasha inavyokuwa sasa hivi, unaweza kuona pia impact ya kile ambacho anakifanya kuwa kikubwa sana, japokuwa wengi sana sasa hivi wanaonekana kumtolea maneno kidogo Tanasha kutokana na kuacha pia kazi ambayo alikuwa akiifanya, na ni kazi ya utangazaji. So mimi na wewe bado hatujafahamu kwamba Tanasha atarudi kwenye utangazaji au ndo ameamua kuingia kwenye kazi ya sanaa kwa miguu yote miwili sasa hivi. So tuendelee kusubiri, tunaweza kukiona pia maybe kipindi chake chochote Wasafi TV pale, kwa sababu baba ni MD. Kwa hiyo mimi naamini kwenye familia hiyo ya burudani hakishindikani chochote. Tunaweza pia tukamwona Naseeb Junior labda na kipindi pia Wasafi TV na vitu vingine vingi. So endelea kukaa hapa kwenye On Trending ya SamMisago TV, nitaendelea kukudondoshea mastori yote kutokea kwenye mitandao ya kijamii ambayo yana kiki kutrend na kumake headline. Sitasahau pia maisha ya mastaa wote ambao unawapenda na kuwafuatilia, nitatoa huko kwenye mitandao ya kijamii na kukusogezea hapa kwenye On Trending ya SamMisago TV. Mimi naitwa Philbert, lakini niwashukuru sana MBet ambao sasa hivi ukiwa na line ya Vodacom unaweza kubet kwa kupakua application ya MBet na ukazima bando lako na ukabet bila ya kuwa na bando la aina yoyote. So fanya hivyo kama wewe ni mtumiaji wa Vodacom sasa hivi, download application ya MBet uweze kubet bila ya kuwepo na bando hata kidogo. Wewe download application yako, zima data then bet. Kuanzia kiasi kidogo cha shilingi 500 mpaka kiasi ambacho wewe mwenyewe utaridhika nacho, alafu unashinda pesa nyingi sana. Ni kutokea M-Bet pekee, ndio maana wao ni nyumba ya mabingwa. Lakini pia usiache kusubscribe YouTube channel ya SamMisago ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele nyekundu pale down. So fanya hivyo sasa hivi. Tucheki pia kwenye mitandao ya kijamii, tuko Facebook, Instagram na Twitter kwa jina moja tu @SamMisago.